Nadhani unaona kabisa hapa leo tuko na dada Precious. Baada ya tukio ambalo limetokea, basi leo tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza naye kuhusiana na vitu ambavyo vimejiri siku hii ya leo. Naam, kwanza kabisa habari za saizi?
Kwa sasa ni salama.
Pole sana kwa matatizo ambayo yamekukuta.
Kwanza nimshukuru Mungu. Pili, asante.
Sawa sawa. Unaendeleaje, labda unajisikiaje?
Kwa sasa bado na maumivu kwa mbali, lakini na imani nitakuwa sawa.
Sawa sawa. Naam, ilikuwaje mpaka ukaamua kufanya maamuzi magumu ya kuondoka na mume wa mtu kuja naye mpaka huku Ifakara?
Kama awali naweza kusema kwamba ni mapenzi tu yalinisababisha kunivuta vile, na pia kwa sababu nilishawasiliana na bibi yangu, kuna jambo mimi limenitokea, huyu mwanaume anang'ang'aniwa na mke wake na mimi nimempenda.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nataka unisaidie ili mradi tumpumbaze huyu bwana, mimi nije naye.
Sawa sawa.
Na kweli kila nilichokuwa namwambia akawa anakubali.
Sawa sawa.
Tuondoke. Sikumwambia kwa force labda, nimwambia tu kistaarabu. Twende, mke wako kashaona hivyo anaweza akakufukuza pale kwake.
Ndio.
Akakubali. Twende kweli, mwenyewe namuogopa mke wangu ana fujo. Basi tukapanda gari tukaja Ifakara. Ndo kama vile kilichotokea.
I see.
Ndio.
Kwa hiyo ulitumia mbinu nyingine tofauti kidogo za kishirikina, labda kumteka akili yule kijana kuja naye huku?
Mimi nilimtumia bibi yangu ndo afanye hiko kitu.
Sawa sawa. Naam. Na labda kwa hii baada ya kufika huku, labda plani zako zilikuwa ni zipi hasa?
Mimi kama nilivyowaambia, nilikuwa tu na nia ya kuendelea kuishi na yule kaka. Na hiyo ndio ilikuwa haja yangu aniwe kabisa. Lakini kwa staili hii, kakaangu acha. Yaani nasimulia tu hapa, lakini kilichonitokea kimeniuma sana. Kwanza sijui hata nitaweka wapi sura yangu.
I see. Hebu tuelezee kidogo siku ile ilikuwaje mpaka mkajikuta mmeganda, yani siku nzima ilikuwaje kuwaje na mpaka mkaamua kukaa pale pale ndo nyumbani kwenu au ni sehemu ambayo mlipanga au ilikuwaje? Yani ndo pale mliamua mwanze pale maisha mkiwa wawili?
Hapana, pale ni kwa bibi. Pale ni kwa bibi. Na kile ndo chumba ambacho natumia kukaa pale kipindi niko kwa bibi.
Ndio.
Kwa hiyo ni hivyo tu. Yaani hiyo siku ilikuwa tumeshinda tu vizuri. Wakati tumeenda kupumzika. Kwa sababu mimi sikuwahi kukutana na mwanaume kama nilivyoeleza mwanzoni. Ni yeye ndo wa kwanza. Kufika usiku basi kwenye kutaka kufanya hiko kitendo ndio ikatokea ile hali.
I see. Sawa sawa. Na yale yalivyokutokea pale mlivyojikuta mmeganda, kitu ambacho kilikuwa kilichokuja haraka haraka kichwani kwako kilikuwa ni nini?
Yaani mimi nilishakata tamaa kabisa hata ya maisha kwa kweli. Nilikata tamaa ya maisha, yani nilikuwa, yani moyo wangu, yani nilikufa ganzi, yani hata pale ulivyofika unatuongelesha kama uliniona sikuamini kabisa. Yani sikuweza hata. Kwanza nilikuwa nafikiria mimi nitaishije hii hali kwa sababu nilikuwa napata shida. Siku 3 huendi chooni, hufanyi mambo yako, huogi, hufanyi chochote. Napata maumivu makali sana. Maumivu ambayo siwezi kusimulia. Yeah.
I see. Sawa sawa. Na labda kwa iwapo kama ulikuwa umejiandaa vipi kwa kitu ambacho kimetokea, maana ilitakiwa mke wa REMA aje, mumuombe msamaha, akiridhia ndo awafungueni. Kama asingeridhia, ulikuwa umejipanga vipi labda kuhakikisha kwamba unajinusuru uhai wenu?
Mimi nilishakata tamaa kabisa.
Pole sana.
Nilishakata tamaa kabisa. Kwa hiyo nilikubaliana na kila chochote ambacho kingetokea. Kama angekubali sawa, kama alivyokubali, na kama angekataa pia Nisingekuwa na budi, ningekubaliana tu na matokeo.
Ndio. I see. Sasa labda kwa hiki ambacho kimetokea, vipi mustakabali wa mahusiano yako wewe na REMA, mnaishia wapi au mnaendelea au kuna nini ambacho kitafuata?
Mimi tena hapana. Hapana kakaangu.
Mm.
Yaani sitaki tena kwa sasa, yani nataka tu nitulize tu hiki kichwa changu.
Mm.
Nimejifunza kitu katika hili jambo.
Mm.
Kufanya jambo kwa kukurupuka sio.
Ndio.
Inabidi ukae, utafakari, au kama unataka kitu inabidi uchunguze, upate majibu kwa kina ndo ufanye jambo.
Mm. Mm. Mm.
Lakini sio kwa kukurupuka kama nilivyokurupuka.
Sawa sawa. I see. Na labda kwa upande wa mke wa REMA mwenyewe sasa, bidada yule ambaye ndiye muhusika amefanya hili kitu kwako wewe, je, una kipi cha kuzungumza kuhusu yeye?
Kwanza sijui hata nikwambieje, kwa sababu kanidhalilisha sana.
Mm.
Ukilinganisha mimi ni mwanamke mwenzake.
Mm.
Jambo lilikuwa la kukaa chini la kuzungumza, sio mpaka alivyofanya.
Mm.
Lakini kwa kitendo alichofanya anaonekana ni mnyama. Sasa siongei mengi kaka, asidhani kwamba yeye ndo anajua mambo haya sana.
Mm.
Wapo wanayafahamu, lakini watu hawapendi kujionyesha.
Mm. Mm.
Ila mimi nitajua nini nafanya, nitajua.
Unaposema kwamba utajua nini unafanya, ina maana kwamba na yeye pia unataka labda kumlipizia kitu ambacho amefanya kwa vile unahisi kama amekudhalilisha au ni nini ambacho kinafuata?
Sio nahisi kwamba amenidhalilisha.
Mm.
Ni amenidhalilisha.
Mm. Amekudhalilisha.
Amenidhalilisha.
Sawa.
Kwa sasa siwezi mimi kukubali kudhalilika peke yangu, kwa sababu yeye pia ni mwanamke kama nilivyokuwa mimi.
Ndio.
Yeye angenifuata au angeongea, angetutafuta tulipo, ili mradi tukae chini tuongee yaishe.
Mm. Mm.
Kuondoka na REMA au sijui Msabaha, don't care.
Mm.
Sio kwamba nilitaka eti kwamba nilitoka naye mazima.
Mm.
Ilibidi atulie kwanza, kwa sababu ni alikuwa ana panic sana. Alikuwa mtu mwenye hasira, hata siku ile tulipokuwa tunampeleka REMA nadhani ameshuhudia.
Mm. Mm.
Alikuwa mtu mwenye hasira, sio mtu wa kutulia.
Ndio.
Kwa hiyo kumtoa yule ni kama yani apate kutulia ili mradi ajue nini tunafanya.
Sawa.
Lakini sio kwa kitu ambacho alikifanya.
Sawa sawa. Hebu tuelezee tukio la wewe kumtorosha REMA hospitali ilikuwaje kuwaje? Yaani mlipataje pataje ile fursa mpaka mkajikuta mmeshafika Ifakara, na REMA alijibu alijisikiaje au alizungumza nini baada ya kujikuta yuko Ifakara?
Mimi kama nilivyokuambia, nilimpigia tu simu bibi kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa ni mzito sana.
Mm.
Sema mimi sitaki, nataka kwenda kwa mke wangu. Nikamwambia mke wako atakufukuza pale.
Mm. Mm.
Kwa vile kung'ang'ania kwamba anataka kurudi kwa mkewe, na mimi nikasema namkosa hivi kweli.
Mm.
Inabidi niendelee kupambana. Akili zangu ndivyo zinanituma. Nikampigia simu bibi, nasema bibi kuna 1 2 3.
Mm.
Akaniambia hamna shida, mimi nitafanya iko kitu.
Sawa sawa.
Kweli baada ya kama dakika 10 hivi.
Mm. Sawa sawa. Naam. Kwa hiyo bibi yako ndo aliyehusika na hii issue ya kumtoa REMA kuja huku Ifakara.
Ndo alofanya dawa mpaka REMA akawa amepumbazika.
Mm. Sasa je, hili swala kwa nini pia wakati mmeganda au kuamua kumhusisha bibi yako aweze kutatua hili tatizo?
Bibi alisafiri.
Ah, sawa sawa. Ah, yes.
Alienda milimani kuchukua dawa.
Ah, sawa sawa. Oh, I see. Basi pole sana, tutazidi kuwasiliana, tutazidi kufuatilia, tutakuwa tunazungumzia hili swala kama kuna chochote kinachotokea huko mbele.
Ila mfikisheni taarifa yule dada.